Vijana wenye elimu ya madaraja mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam na jirani wametakiwa kuchangamkia fursa za ajira katika kiwanda kimoja kipya cha utengenezaji vinywaji vikali jijini Dar es Salaam katika uwekezaji huo uliogharimu dola milioni 20 za Marekani. Tupate taarifa zaidi.
Afisa habari wa kiwanda hicho Alma Miraji amewaambia waandishi wa habari waliotembelea kiwandani hapo kuwa mpaka sasa jumla ya vijana wazalendo 150 wamepata ajira toka kiwanda hicho kuanza uzalishaji, na kwamba nafasi zaidi za ajira zikiwemo za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja 1000 zinatarajiwa kupatikana kiwanda kitakapoanza usambazaji. Bi Alma Miraji ameongeza kuwa kiwanda hicho kimelenga kupata wataalamu wazalendo na kuwapatia mafunzo yanayoambatana na teknolojia ya kisasa yatakayokuwa yanatolewa na wataalamu wa kigeni ambao kwa sasa ndio wanaendesha kiwanda hicho, lengo likiwa ni wataalamu wazalendo kushika hatamu kuendesha kiwanda hicho. Katika hatua nyingine, afisa habari huyo alipoulizwa kuhusu stahili za wafanyakazi ikiwemo michango yao katika mifuko ya hifadhi za jamii, amesema uongozi wa kiwanda hicho umeshajipanga kufuata sheria na kanuni za nchi.
Kwa sasa unaona kama tuna maexpatriate. Hawa kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanawafundisha hawa wazalendo mashine zinafanya nini, kipi kinachotakiwa kufanya, nini kinafanya, ili tutengeneze uwezo ambapo sasa Watanzania wakija wanakuwa wanaachiwa, ni kama unamwachia nani jukumu.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.